Nene hiyo ni Kimso ama Kimse?
Kimse.
Kimse.
Yeah, alafu self-made ni aje?
Mnanisikia fiti?
Tunakusikia vizuri.
Yes, sasa hivi tunakusikia.
Jo.
Loud and clear.
Acha nikuulize, Ulisikia vile Rapture alishaina wewe?
Yes. Nilisikia. Hata before kwanza, ngoja kwanza before tuende, mi I think nime give up na story ya lapi. Kila time nikitry lapi na kwara. Nimesema leo na try ya mwisho. Muki complain sauti sitaitumia lapi. So sasa natumia phone iko sawa.
Yeah, tumia phone buda.
Okay. Wacha nikuulize tu swali moja alafu ukijibu hiyo tutaelewa. Kwa lapi unatumia webcam ya laptop ama umetumia an external webcam?
Ya laptop.
Then that's strange.
Okay.
Sijui by the way form ni gani, but anyway nimejua tu mi story ya lapi sita nini. Alafu hizi matime zingine ku travel travel mara kama last week nimekuwa kwa Matata nikapatiana nia bongo na hiyo kuzurura zurura, sasa sina magaji, lakini sasa niko kejani, so leo niko fit.
Oh, alafu pia lazima niulize Kimse, unajua na best yetu Richi, je, umecheki yule kuna that Richi look, that bald beard look.
Wasemaje?
Omse subongaji yake anaitwa Richi, waga hivyo tu. Ni bald alafu uko area gani?
Loud. Oman.
Oh, uko Oman. Oh, okay. Oman ndio ile pesa ya ajabu, si ndio? Pesa ya Oman hutumia rial ama?
Musa.
Omani Real. Omani Real.
Alafu Omani rial moja ni like $2.7 ama?
Dollars sijacheki but ni kaa so tatu ya Kenya hivi.
Ni stronger than dollar.
Ni kaa so tatu ya Kenya hivi lakini.
So niko napatia Ian like the most depressing story. Ian, nakungali story nipatia?
Yeah.
So unajua, ushasikia story?
Si wa depress kidogo.
The wife work kwa the hospitality industry, si ndio? So but ye waga like management in quotes. So kuna this ones where this girl was supposed to be at the reception, decided to maybe haku show up. So vile haku show up, wife akaambiwa simama hapo for like 2 hours kwa reception. So akisimama hapo, when someone was checking out, this person gave her like 400 Oman riyals plus like another 60. Alafu yeye akaichukua tu, iko like, hii lazima ikue 400 Oman, hii lazima ikue like 400 bob ya Kenya, si ndio? Sasa akaichukua akaiseti kwa nini, alafu akishia kwa sister yake akamwacha apitie kwa kabiro fulani. So kupitia kwa bureau akapatiana, akamwambia ni exchange hii pesa. Alafu ule msee ni kama haiko interested. Ati hii pesa hata siwezi nini, lakini wacha nitakupatia 40,000. Alafu unajua wife anashindwa like 40K, I didn't wake up with 40K. Let me take the money. All this time this woman does not think she needs to go to the internet to find out.
Yeah.
Alipatiwa 40K, kitu worth over 100 Gs. Alikanipatia story nilikuwa nimejam na yeye. Nikamwambia, hey, acha zako wewe. Tumia internet. The moral of the story ni mtu akikupatia pesa hujui, enda internet find out.
And find yeah.
So yeye ali find out the hard way. But Fiti alikuwa amebakisha ka $60, ka 60 whatever kengine. So bado akapata nako value yake, but alichezwa hivyo. Off msee alijifanyisha hajui ni anajifanyisha, alafu akampatia 40K.
Damn. Hii ni doa ya wapi? Yeah.
Yeye akafurahi akasema hii pesa ni kaa dola. Yeye angejua jo Waarabu. Waarabu hawacheki jo.
Oh shit, yeah.
Jo, kuzio kuna hiyo pesa na pia kuna Kuwaiti dinar stronger than the dollar.
No, dollar.
Hizo mbili.
Hey, the British pound ndio saizi najua inatandikwa yani.
Inatandikwa jo.
Saizi imeshinda nini na 0.7 peke yake dola.
Alafu dollar.
Yeah.
That's why like musema kwa wase wako sijui Premier League ama nini, pata do yako turn to dollar chap chap. Hii story sijui China, Russia zina fight dollar, it's going to take a lot of effort to fuck with the dollar. But fucking with the pound, the queen. So unajua, like anyone who's ever learned hizi vitu za forex, sio juaga if the queen dies, the pound has to go down. Now it's gone down more than people expected.
Yeah.
But imetandikwa proper jo. So kuna hiyo. So Kim se umekuwa huko for how long?
Wasemaje?
Umekuwa huko for how long?
Nimepiga mwaka mimi sasa hivi.
Oh, job gani?
Barista coffee.
Oh, okay. Hiyo ni ya
Tengenezea Waarabu, unajua Waarabu wanapenda kahawa yao mbaya, so barista tu huku tu mdogo tu.
Oh, okay. Wanaipenda lakini wanachukua kana tule cups tudogo ama?
Ah, au ni Mwaturkish sana sana. Huku unajua Oman kwanza sana sana wanakuwa na hiyo influence ya Brito. So kahawa tu ya maziwa tu, cappuccino, latte, kitu yote tu.
Mm.
Hao wanapiga tu. Eh,
Oh, okay. So kuna hiyo ile nini ile alafu Black Hibiscus akiwa masai za thigh, the thighs. Mtu wa Mathai, unaendeleaje jo?
Eh, mic yako, mic yako, mic yako.
Mike haiwork.
Hatukusikii.
Alafu Moturi kwa masai za Saudi Arabia anasema wanafaa kulink up.
Mm.
We pia ni kabarista.
Mnanisifu na venye niko dry spell.
Ni aje buda?
Mnanisifu na venye niko dry spell.
Huko malandi ya Mathai. Lakini si ulisema ulibeba bibi? Haukubeba bibi mkaenda naye?
Hey, man. Unataka kuongea asikie amke.
Alafu wazi wazi jo, mtu wa kwanza kwa super chats ni Biggie Tajiri, just like last week, si ndio?
Yeah.
Biggie last week ulitufungulia na Kismat jo, acha tuhope leo ni hivyo jo.
Mm.
Asante sana kwa hiyo super chat. So Mr. Hibiscus, what is going on in Thailand?
Mhm. Mimi ndio huko hakuna neno. Tuko karibu kufunga shule for a while.
And what is going
Tumemaliza term one.
Unakuwaga any area karibu na Bangkok ama uko mbali na Bangkok?
Niko mbali na Bangkok lakini kuna biashara zingine sugu nafanyanga majioni, so na Bangkok nakuwa like 3 or 4 times a week.
Oh, okay. Okay.
Iko 2 hours away, like 170 kilometers away south, niko
Is Thailand
Oh.
south of Bangkok.
mm.
But hey, 170, you see, that's a lot of miles. What do you use? Kuna train ama kuna
Hizo miles pana niko na ndai.
ndae eh?
Mhm.
Oh. Okay. Betty iko nene Betty.
Mhm.
Betty sasa.
Iko Nini?
Nacheki jo, naona mlipatana Omwami alikujenga, naona joka eko nene.
Yeah, I represent, eh?
Amepotea because hiyo hoodie alifikishiwa na Omwami.
Oh.
Na Omwami hata saizi yuko njiani anakuja Kenya, ni vile haezi nini. Sijui kama aso fly ndio anaweza tuambia kama hizi maplane bado ziko na nini, ziko na internet, but na doubt.
Mm. Mm. As I recall. Mm.
Ni akina Emirates ndio waga nayo, but ni very few, si ndio?
Mm.
Lazima kuwe ma first class ama.
Yeah.
Wow.
Kitu kaa hiyo.
Mr. Fish ukiwa masai za Finland ni aje jo?
Alafu haiko.
Ma Fish alikuwa Finland.
Poa, sema.
Finland kukoaje?
Iko fiti, mvua mingi.
Yeah, so hujakaa chini na mabesti zako Finland. Unajua country ka Finland is very interesting. Unakaa tu like, okay, this is a Kenyan cabinet secretary. You see this one has an active rape charge. This one here has an active murder charge. But we love them. You know, this is the God-fearing side. Hujakaa chini na ukachocha Kenya kidogo.
Oh my God.
Ni disappointments tu peke yake. This ni political appointments zimekuwa mingi sana.
Yeah. Yeah, but I think hapo to some degree, cause mi nilikuwa hapo on record nikisema vile Ruto anaenda kuwa like the best. Saizi niko zile za
Mm.
unacheki, yeah.
Fish, wewe ni mtu wa UDA?
Me unajua after ile speech,
Fish, ulikuwa mtu wa UDA?
after speech, unakumbuka ile speech alitoa, like to me that was one of the best speeches, cause speech ya Kibaki ilikuwa kali, but ilikuwa very disrespectful to Moi.
Yeah, he did good.
So that stole from it.
Mm.
But when Kibaki went in, he actually gave people what walikuwa nafaa kupata. Like the dockets went to who amestudy law, acha achukue, who amestudy this. But hii ingine ile amechukua tu kila mtu nini, alafu Blessed anauliza kama kuna mtu anakuja US.
Gawanya kaa ugali ya wedding, kaa rice ya wedding.
Blessed, yes, Omwami anakuja Kenya, alafu anaishia anarudi US. Wewe hata usijaribu kusema ati kuna nini, wewe utapata your free hoodie jo. So Blessed, you'll get your free hoodie or hoodies if you want. Kama mtu anashindwa kwa nini anapatiwa free hoodies, Blessed ndiye ametu bless na hizi ma headphones na yani four pairs, yani hakucheka na sisi na saa pia si hatucheki na yeye.
Look at ametubless na hizi na zingine four pairs. Mm. Mm.
We have to revenge.
We have to revenge.
Asante sana. Unajua hiyo story ya kurevenge?
Mm.
Idi Amin.
Idi Amin.
Yeah.
Will revenge.
Will revenge.
But tukiwa watoi tulikuwa tunachochwa na hizo stori za Idi Amin mbaya.
So yeah. But alikuwa katika cannibal.
Hivyo ndio watu husema.
Ngata ile movie yake ya kwanza alikuwa na kula nyama.
Kuna
Ilikuwa acted na wasa wa Kenya.
Ah, kina mali ya Mungu.
It was actually a good movie.
yeah, ule msee alikuwa anajua kuplay character ya Idi Amin. Wa?
Yeah.
Pita hivi kwa streets anaona sell, sell, sell. Najiuliza, who is this Saleh and why does he have more shops than who is Saleh?
Yeah.
Find Saleh. Wahindi walitolewa mbio.
And do not try to paint yourself with shoe polish.
Wakitafuta Sale.
Don't try to paint yourself with shoe polish.
Walikuwa naambia hivyo.
Eh.
Si walipewa 24 hours.
Mwaf na Zack.
Na bado watakatua Hindi tu bado. So tuko tunabongana nani? Self-made umenyamaza. Self-made ni aje?
Mwaf na Zack, kabla hata show iendelee maze, tafadhalini.
Sema.
Hata mgusie tu. Unajua mi ni fan mbigi wa Arsenal. Hata kesho ni the biggest London derby buda. Najua hii anatabonga ngware hapo kando, lakini
Na feel hiyo mimi na feel nikaa kuijinx, that's why sitaki kubonga juu yake. Like
Wacha ikisha nini tuongee kwa the next
we will comment later, man. You're like as long as team iko na Harry Kane, ni Harry Kane na nani na Son, hawezi ongea.
na Son.
You never know what's going to happen.
Kitu tunafaa kukaza ni Jesus asipate yellow card. Juu akipata yellow card inamaanisha game alivaa jezi na kama man, hiyo
Achezi.
Mm.
itakuwa ni noma.
So
But self-made, Nico, very happy for you, eh?
So
I think for the first time in this season, Arsenal fans are looking forward for games.
Ai.
but hiyo nini October inaenda kuwa mbaya. We have 9 games.
So kuna it's scary, it's scary.
It's scary kiasi. And then this ile kitu inanishtua juu hiyo game ya kesho ni kujua Arteta is like a mini clone of Pep.
Pep, yeah.
So atafanya ile kitu watu wa expect.
Mm.
I will not be surprised to see Rob Holding kwa hiyo game because of what happened in the other game.
Hapana, haiwezi. Ai.
So
Unacheki?
Hiyo tunaweza bet zake, hiyo utangoja sana, hiyo utangoja sana.
Anaweza weka Rob Holding just kuprove a point. Alafu tutandikwe another 3. Acha tuongee hii kitu next week.
Mi story za nini stakagi, especially before game stakagi kubonga juu ya hiyo team because inaweza ni make very happy or very sad, so I always leave it. Leo acha tu nikae na ka suspense because Hibiscus pia unakuwaga fan wa Arsenal ama sijai kuona na jazi ya Arsenal. Wewe ni fan wa?
Soccer zero. Soccer zero, zero, zero.
Ni zero. Oh, okay.
Hata unaiita
Si
I don't
soka, hebu toka hapo.
ukiita soka Fish ukiwa Finland. Oh, ni gani? Unaona uchikifuta?
Na mi mtu wa Chelsea. Mi watch.
Wewe ni mtu wa Chelsea kama Ian?
Ni wa Chelsea.
Mi mtu wa Chelsea.
Ian ni kamseka Chelsea jo.
Ah, pick up, eh.
Mambo imeenda mbaya lakini bado bado.
Sota.
Ai, jenda mbaya.
Alafu mtu
Actually, interactions za huku na hao ma foreigners wengine, watu wa Europe generally ukiita football, soccer, wana take offense sana.
Yeah.
Wana get extremely offended, yani kabisa ati usema ati soccer, ukisema soccer
Because it's the real football.
Because Americans walitudanganya na hiyo yao 90% of the times wameshikilia mpira na
wana get offended.
Niko ball kwa mkono.
mkono, alafu wanaipiga mara moja na mguu wanaita football.
Yeah.
Alafu hii ingine
I think how it's a football you have to use your feet to run. So hiyo kukimbia, like that's the whole idea behind it.
Wanakuwa very wazungu especially Britons wanakuwa offended sana.
well, that thing is not even a ball.
Yeah, you have to whatever because it's a fake rugby.
Though the interesting part ni okay, generally ni drift kidogo. Hawa wazungu, Americans were clueless, man. Ukiketi na Americans kwa meza, yani utafall asleep. Hawajui anything about anyone.
Oh, sisi hatujakuwa joined na any Americans.
But the Brits bana, Brits wanajuanga, Brits wanaelewa the world a lot yani. Ni kama ni ya survival skill yenye wanafunzwa.
Yeah, because
Unaona kaa hii tunaambiwanga ati Jews venye wako na hiyo attitude ya kuconquer the world, especially through commerce na economics. Hakuna Briton mwenye utapata ako average mwenye amemaliza high school mwenye ajui map ya the world yote. Ukiongea unatoka Kenya, anajua East Africa, atakwambia a few very very peculiar features about kwenyu, uko like anataka kuambia boma ya mama yako iko huku side ya chini na ya fulani iko hii side ya juu.
But
Wako na hiyo instinct ya kuelewa the world map, the geography.
I think with America, Reason hawajuagi world ni the fact that for a very long time, if you're in America, it's basically self-sustainable. Nacheki, so you don't need to know about the rest of the world. Nacheki, that's why wanakuwaga na zile za like so nini, wakiwa na NBA ni world champions, wakiwa na baseball world champions, wakiwa na NFL world champions, because to them America is a world in itself, so you don't need the rest of the world.
Sio hivyo. Ni kiburi. Yeah. Mwaf ni kiburi. Ni kiburi.
Na hiyo kiburi ina work cause we mwenyewe jiulize, when it comes to entertainment, where do we get 90% of our entertainment apart from sports? It's America.
Hiyo inaitwa
Like all the movies you're watching has superstars from other countries who went to America to act, to really make the money.
cultural contact.
Ni walienda States. So kuna hiyo nini, kama ule mse wa kuchapa wasema elbow akwagi mse wa Thailand, hiyo nani, ule mse wa Ong Bak akwaga mtu wa Thailand?
Hiyo ni gani?
Usiniambie ujue msejo movie.
Ni game gani? Muay Thai.
Kuna mse uchapaga wase.
Muay Thai. Hiyo ni Muay Thai hiyo ya ma elbow na sijui nini na knee whatever.
There's this very big superstar anaitwa nani, amjui? Yeye mnamjua?
Huyo ni Mthai, but I don't know the name.
Yeah, nimeona nini? Jina inakaa, the fact that tumemention inakaa ikipotea.
Wacha nitafute huyo msee anaitwa Ong Bak. Movie yake inaitwa Ong Bak. Ali act mpaka hata na Reza. At some point that dude was the number one superstar, cause sasa alikuwa anafanya
Mwaf anaitwa Tony Jaa, Tony Jaa, Tony Jaa.
yes, yeah, Tony Jaa. Movie zake ilikuwa unaona msee mpigo wa elbow ya kichwa. Poop. Ilikuwa like, ilikuwa nini? Ilikuwa mambo bad sana. So kuna hiyo. So America wana nini?
Hiyo ni game ya huku inaitwa Muay Thai, ndio the local game ya huku.
Muay Thai, so Muay Thai mushindwa kwa nini enough of them don't hepa in the US wachapane MLS. Mufikiri like at MLS, inaitwanga MMA.
Wako eccentric sana.
Yeah.
Because I feel like a lot of them can make it because that's what got hard.
Watai wako eccentric, hawaendi anywhere.
Damn. Hata
Wanazaliwa huku na wanakufia huku. They are not interested in anything about the world kabisa. They don't know anything.
jo.
They think Kenya ni island, in South Africa ni island ingine iko next hapo na UK. Yani wanaonanga like kwa sababu wako generally sea people
Is Thailand where Nini is?
ama riverine ama sea people, wanaona the world in terms of islands floating on water. So kama wamemeet Wakenya wengi, they assume Kenya ni an island iko place fulani.
Somewhere.
South Africa iko na wazungu, so South Africa iko karibu na Europe hapo, ziko neighbors. Yani they are figment of kuimagine the world iko amazing.
Are they xenophobic?
Yes, it's in this country.
No. Wako because of the
Phuket. Phuket pia inakuwaga Thailand.
Yeah.
hiyo ni Phuket. Hawasemi
Phuket, but as we say, Phuket. Phuket.
Inakuwaga?
hiyo PH, hiyo H ni silent
Phuket.
It's about what?
kabisa.
It's like a tourist city, I think, in Thailand.
Destination, one of the most serious tourist destinations around.
In Thailand, yeah.
Oh.
Hawa say they hawako xenophobic hiyo yenye iko outward kwa sababu ya Buddhism. Buddhism yao yenye wana practice huko iko wako wame hold back tu, wataficha if they don't like you, hawata show, watakusaidia because Buddhism yao ni ile ya kucount blessings tu. Like ukisaidia mtu leo, kama hujafanya anything good in a day, umewaste. So akikutana na Mwafrika mwenye amekwama somewhere, atakusaidia tu so that account, not necessarily because he likes you, but because anataka Mungu amcountie blessings, that kind of relationship.
Ile akaunti yake.
Hivyo ndio wana deal. Si watu wenye huwezi vumilia kukaa around.
Oh. Okay. No. So
Lakini Thailand.
But Americans, mwaf, wako blank tu.
ungekuwa huko ungekuwa tu arrogant hivyo. Ni vile hakuna Muamerican alikuwa ametujoin ni Betty but amepotea. Kaka Amo ni aje?
Americans ni blank.
Mambo vipi mwafu? Sijui kama leo mnanisikia.
Yeah, tunakusikia. Uko area gani?
Mimi niko tu Nairobi, niko Kayole, hata ndio nimeingia kejani, nimekuwa nikiwasikiza nikiwa kwa mat.
Leo kuna tusikiza ukiwa kwa mati ya Kayole.
Na
Hey, well,
Haujipendi bana. Haujipendi buda.
we are glad you made it.
Ama apendi simu yake.
Jo. As in hata sisi wenyewe we can never listen to IkoNini on a bus in Kayole.
unajua saa mi
Yeah, like, Yeah, we can't even host it there.
That is so 1960s.
But sasa unajua mimi ni msee nimegrow huku, mimi ni mwenyeji, hata hiyo Marara sijalipa mat.
Mm.
Yeah.
Hey, we ni mmoja wao.
Yeah, we ndio tukiibiwa simu tunafaa kuuliza na kaka Amo hiyo siku alikuwa wapi?
Ni wale wasee.
Yeah. So
Hivyo sasa manze. Na kuna jamaa alipotea, sijui alienda wapi, Nyerere manze. Nyerere alikuwa ananibamba, nimekuwa nikiwasikiza but leo ndio nimewajoin live.
the funny thing is Ian umeniuliza juu ya Nyerere leo, si ndio?
Mm. Mm.
Yeah.
Like few hours ago.
I think Nyerere maybe yuko busy because I think pia mjuni alikuwa myang sana,
Mm.
Mm.
so maybe ameamua zile ma daddy duties.
Mm. Mm.
So maybe anafanya daddy duties. So
Yeah. Hivyo muhimu tu. Anyway, good stuff. Kuna by the Mwaf, kuna nini niliwatumia pale, sijui kama ulicheki video ya president wa Gabon alikuwa anaenda kwa kaka international tour,
Mm.
Mseni rasa.
alafu alikuwa anakuwa send off na senior ministers wananyeshewa mbaya.
Ulicheketa tumlami tuko hapo tumenyeshewa.
Umse amefata andikwa makofi mbaya.
Mm.
Yeah, tumlami tumenyeshewa sasa hiyo tuko like yani nchi yangu iko na maendeleo lakini nanyeshewa huko kwa upumbavu.
Ulicheki hiyo video?
Nilicheki. Africa jo vitu furahisha kama presidents.
Kuna kuchoma. Hizo uchoma tu yani.
Yeah.
Mm.
Like a whole cabinet lazima iline up ukienda.
Mm.
Eh?
Sasa kuna kitu ili happen nimecheki hata Supreme Court alikuwa na amejam.
Mm.
Jana unajua nani anaitwa nani? Huyu mother anaitwa nani? Martha Koome
Mm.
Mm.
alienda kumeet the president just before parliament and she was there on the line waiting just like kama raia ya kawaida.
Mm. Mm.
Supreme Court alikuwa amejam.
What the fuck?
Mm.
Yeah, like what does it show?
Supreme Court ilifaa kujam kabisa kabisa.
Nacheki cause ni aibu.
Mm.
You are like the president of the Supreme Court. Haufai kuwa hapo una deal ka politician. Alikuwa amepanga line.
Mm.
Yeah. Koome alipanga line tu nini? Wacha hata nitafute kile Supreme Court alisema juu. Supreme Court hako amebambika nayo story hata kidogo. Ilikuwa hiyo ili happen jana.
Mm.
So
Na ni ukweli hiyo Koome, husband yake ndio
kuna hizo maruma. Sijui amepatiwa nini ama amepatiwa nini ama
Hiyo ni hekaya manze.
Koome ako na husband.
eh?
Huyo ni Governor Meru, eh?
Hiyo ni hekaya.
Koome ako na husband.
na doubt.
Ruma ilikuwa eti
I'll be very surprised. I'll be profusely
Kuna
Okay, one at a time.
surprised.
kusio najua tuwezi
Kaka Amo, anaitwa Kaka Amo ni aje? Unasema?
ruma ilikuwa eti brother ya Koome ndio amepatiwa, ndio amefanywa Inspector General juu anaitwa Japhet Koome, but sasa tunajua tu Wakenya wakiona tu mahali
I think ni no relation.
Oh.
No relation. Zile tu za watu.
hakuna.
But nani Supreme Court jana aliandika totally out of order for the CJ and the DCJ to line up with politicians and receive the president outside parliament. CJ and DCJ must realize they are judges of the Supreme Court and are thus judicial officers. Walikuwa hapo wakikakaa tumtoi na cheki like wakingoja hiyo sasa ndio kitu akina Maraga angefanya.
Mm.
Maraga na nani anaitwa ule mwingine anaitwa nani?
Willy Mutunga.
Willy Mutunga. So kuna hizi vitu zile ameamua, especially coming from such a divisive elections, you don't do that.
Mm.
Because inakaa tu ni kama wewe tayari ulikuwa unajua kile unaenda kufanya.
Mm.
Mm.
Unacheki. So
Mwaf though kitu nili feel about Koome, hata Maraga, maybe Maraga ni vile haezi come out aongee, haezi take sides zenye ziko stiff kwa situation kaa hiyo. Uhuru ali strangle judiciary kabisa.
Oh.
After venye Maraga aliwarudisha kwa remix ya kura, Uhuru alitake stance yenye ilikuwa so hard, aliacha kufinance judiciary, akakataa ku endorse au judges wenye au wenye Ruto amepitisha saa hii. Ali create a mess yenye actually ili make Raila aka lose even more, because judiciary ilikuwa already na very bad blood na Uhuru.
'Cause walikuwa wanachukua
So whatever decision wali make kwa whether wali support Ruto ama hawakumsupport, decision wali make ainge favor Uhuru in any way.
Walikuwa wamekatsika na yeye.
But Martha akianza, huyo Martha Koome akianza kuplay into the hands of Ruto, ay, huyo ajui Ruto ni nani. Ruto ni shrewd motherfucker yani.
So
But shrewd, shrewd, shrewd politician, smart politician.
kuna hizo vitu lakini na need kujua like usikae kaka junior officer fulani uende upange line. Inafaa inakaa tu kama hiyo story kwa tunasema ya Gabon ile like kila mtu ame 'cause hiyo time unajua time ya Moi that used to make sense 'cause Moi was everything. So hiyo time hata ungenipata hapo mimi ningekuwa kama Kamotho.
Yeah.
Vile Kamotho alikuwa na 'cause Moi ilikuwa uzuri wa Moi ilikuwa ukilamba rasa yake lazima ukuwe mdosi, unacheki?
Yeah.
Utoto mse tulikuwa tuna kiss rasa ya Moi tulikuwa tu mdosi, akina Kamotho akina sijui nani.
Baba na mama said
Yeah, ilikuwa tu ungenipata hapo. Ingia, tena,
Baba.
Most of you guys mlikula pesa ya Moi in your high school years vizuri na mlikula mkate 2-3 weeks.
Si tulikunywa tu maziwa yake primo.
maziwa and
Mimi hakuna.
Hakukuwa shit, yani life ilikuwa mzuri tu hiyo time, but right now things have changed.
the occasional 500 bob mkikutana naye kwa barabara, although mi sikuwahi get hiyo.
Funny enough, alafu
Mi niliget hiyo pesa ya Moi mingi sana, I think, in my lifetime.
mi najua kitu funny na mimi ile watu wajuagi ni nimeishi Nairobi life yangu yote and I've never seen any president live hivi. Sijaiona, sikuiona Moi hivi, sikuiona Kibaki hivi, sijai mpaka up to leo sijaiona Uhuru hivi, sijaiona Ruto hivi. And somehow nimekuwa Nairobi hii time yote and
Okay.
Mtu mwenye sijaona, mtu mwenye kama se mtu mwenye
never found myself in a situation where that's Uhuru, that's the president. Sijai. Very funny coincidence.
sijakuwa na handshake na yeye ni Ruto actually so far. Hao wase wengine wote ni interact nao like one on one tu.
Hata Moi.
Uko shule wewe ni piri, umesimamishwa hapo mbele, wewe ndio unachukua kikapu.
Oh.
Yeah.
Mi Moi jo sijai funny unajua hivi nika notice like it's not just alafu jo mi ni pumbavu
Siko young, nime.
Mm.
when they were lying in state pia sikuenda because that was my chance. Let me see you. Pia wakilai in state sikuenda. So inakaa mi siku zilikuwa na
No. Moi I think memwona up close but akiwa kwa hiyo gari yake.
Actually, nani nimemcheck? Nani?
Mm.
So
Oh, me, of course, Ruto nimemcheki. Up close.
Mwaf,
yes,
Kibaki, you know.
hii lazima nikuulize, na pengine juu wewe ulikuwa kaho fulani, lazima nikuulize. Na pengine Zack, juu nilisikia story yake ya Buru, pengine naye anaweza kuwa ako kwa hiyo mix.
self-made.
Mm. Sema tusikie.
So mi swali yangu ni ukiwa kwa hiyo uho zile dem days ataongea saa ile tu makitambo, ushaichota dem ukamdishi bila CD, alafu kaenda base, unajua tu vile maboi huongea nini, alafu usikie rumors mazee, ule dem jo mazee, kuna venye ako na ukedi nini nini, alafu reaction yako ilikuwa
Hiyo ni zake hiyo.
Hiyo story si nilishachapa hiyo story hapa.
But unaweza chapa, kuna watu kuisikia.
Nilikuwa
Yeah.
so yeah, of course kuna demkaa huyo, tulienda hiyo dry fry and then hatukuonana for like a very long time. I think ali move out of the hood or something. And then akagongana na beste yangu fulani. Beste kukam vile alikam kuripoti hiyo story.
Haikuwa poa.
Haikuwa poa. Nimecheki nani? I think ako na mdudu.
Ati ameisha.
Amekata weight, I think ako na mdudu.
Ama alikuwa tu ana hate tu.
Yeah, that dude was just hating.
Player hating, yeah.
Nigga, I was depressed. Nilienda hiyo mwezi for the first time in like my whole childhood. Nimeenda hosi voluntary juu ni mgonjwa. Juu nilikuwa nasikia tu niko mgonjwa, unajua?
Yeah, najua.
Niko tu mgonjwa, nikaenda hosi, madok wamenipima kila kitu, hawapati chochote, wanapatia.
Because inakuwaga mental.
Hapo ndio the first time nilijua kuhusu hizi drugs zinaitwa Valium. Is it called Valium? Yeah, Valium. So nikapewa Valium. So kwenda nazo home,
Because you needed to calm down.
mother ni nurse. So of course akaona hizo dawa tu akajua fuck.
sasa,
Yeah?
unajua mi yangu nili accept venye tu nilisikia hiyo rumor, nili accept, yani nikawa mwenye naishi nayo. So kwa akili yangu nilikuwa na ile stigma, yani nimekubali, nimejikubali, like sikuenda ati kufanya test. So venye nilipatanga job Qatar, actually hapo ndo nilikuja kujua kwa sasa kupata job ya Qatar, wakasema lazima tuende tufanye medical, na hiyo medical alikuwa nafanya kila kitu.
Lazima test.
Sana nilikuwa nashindwa sasa hii ni gani. Alafu tukaenda tukafanya medical, wamepima kila kitu. Sasa results venye ilikam, Ilikuwa mnaitwa wote, unaitwa mmoja mmoja. Alafu sasa kuna wenye wamesema usiposikia jina lako unabaki nyuma. So kuna wasee wawili, mimi na huyo msee tulibakishwa nyuma.
Yeah.
Sasa ikakuwa zile za kama umebaki nyuma unaenda kuongea na daktari. So kuna msee mwenye tulikuwa tumebaki na yeye, yeye akaenda kuongea na daktari, akatoka. Yeye I think alikuwa ako mbaya juu hata hakuwa ionekana kwa hiyo trip. Alafu mimi sasa nimeenda, sasa nilikuwa nataka tu nisikie venye kuko juu nimekuwa nikishingi nikijua ni hivyo ndo kuko. So nilikuwa nataka nisikie doki anasemaje. So mimi kwenda kuongea na doki, ananiambia wewe hata shida yako ni kidogo tu. Aliniambia tu enda ukunywe maji mingi nini, hata haikuwa hata story inahusiana na hiyo story. So nikakuja kusema wa sawa, but ni rumors tu venye maboya na kwa mtaa, but hata huwezi jua. Sasa sijui kama ni kweli ama ni uongo, but lazima mtu pitie vitu kaa hizo.
Wase tuwaza ovyo. Kusata nani alitupatia hiyo story?
Mm.
Inuka Jemo.
Mm.
Jemo ule msee. Msaja watch episode ya Jemo ule msee anafaa kucheck hiyo story. Kuna story Jemo alipatiana, wampatana na dem, alafu dem akakubali, alafu Jemo hakuwa na raba.
Mm.
Akaenda kutafuta akakosa. Vile alirudi dem akamwambia, mimi niko sawa, uko sawa? Alafu ikakuwa kama BN, uko sawa, niko sawa. Alafu wakatandikana. After kutandikana, Jemo anasema vile alienda kwa maboy, maboy wako like, tuna hope ulitumia raba. Unajua? Alimwambia tu ana hope. Msee ako ametumia raba, alikuwa ametetemeka, nilitumia.
'Cause
Then baadaye you go through the tests and everything.
mm.
But I think ni ile choice, if you are out here ukicheza cheza lazima utacheza mbaya.
Mm.
Na ukicheza mbaya lazima mi nishaget zile scare zile za, cause one thing ile atuambiwagwi as men is a man can also get a UTI.
Mm.
So jage.
Mm.
So mi kuna mara moja ile nipataga ka UTI, alafu shida nilienda kutreatiwa na kamse tulikuwa naye chuo. So haikuwa funny. Ilikuwa, alafu unajua sasa ananiita Makarios. Makarios, alafu unajua, alikuwa na hiyo accent ya Kisapere. Niko, Makarios, you know, this one is not even venereal. It's just that different women have different pH. Sasa amekashikilia. So now you can't just have then and then.
Kama
You see, that's why. So yeah, so that happened.
ameweka petal dish ama.
So yeah. So lazima utacheza.
But inakaa kulingana na venye mimi nimeona, inakaa unaweza doze na demo yenye ako na ukedi na ukose kupata. So sometimes inaweza kuwa ni ukweli, yes, but maybe sijui, inaweza kuwa tu ni bahati yako.
Yeah. Yeah, unaweza nini?
Sasa sielewi.
Yeah, but of course
Of course inaweza happen
Actually, most of the time, yeah.
we advise against it, but yeah, unaweza.
mostly.
Si ni kama the same way unaweza kuwa kwa terrorist attack no survive. Unajua like kuna wase wali survive Westgate. So you can survive anything. Unajua like, so just don't take the risk.
Actually, yeah, so long as the nini is wet, eh?
Yeah.
The vagina is wet, probability yako kupata ni very, very minimal.
Yeah, cause virus.
Yeye anaendelea kutuadvise tu kutoka huko. Actually, nimejaribingi for a long time kuput a face to the voice, to the Ian voice.
Iya nana, wacha nikudescribe.
Nina feel like itakuwa anticlimax. Akikuja kushow face one time itakuwa anticlimax.
Wacha
Watu wako na so many versions.
Wacha akae hivyo venye anakaa.
nilikuwa nataka kudescribe ya Ian. Umesikia ni fan wa Chelsea?
I was like, who is this motherfucker?
Yeah, Hibiscus.
Aha,
Wachiki ni fan wa Chelsea.
aha. Anakaa sura yake, anaoga sana.
Sasa think Drogba, alafu sasa kale ka hairstyle ka Drogba.
Fuck off.
That's him. Mpaka amechapa blow inaitwa nini ile?
Yeah.
Hiyo hairstyle yako inaitwa ile ya Drogba inaitwa?
Nimerelax nywele.
Umerelax nywele.
Amerelax nywele.
Swali, niko na swali.
Alafu akikatia dem akiingia box unaona yuko.
Eh,
Ako age bracket gani?
kuna mse tulikuwa tunamwenjoyingi mtaani, alikuwa amependa hiyo nini sana.
Yeah.
And the relaxing thing was called what? Easy Black. Remember Easy Black?
Oh, mimi nakunga hair glue.
Eh.
Oh, basi iko Easy Black.
Yeah.
So watu walikuwa wakimwona Easy B. Tulikuwa tunamuita Easy B.
Ah, kama ile ya Al Sharpton, ni Al Sharpton naona.
Al Sharpton. Mse alikuwa amependa Easy Black.
Huyu msee ako age bracket gani?
Nani? Ian.
Huyo Ian. Anakaa young person, maybe 30 to 35 hapo.
Early 30s, early 30s. Early 30s. Very early 30s.
Ai, huyo msee
Mwaf,
Yes.
asiwahi show face yake kwa Ian, usiwahi show face yako kwa actually utakuwa an anticlimax, tuta lose some subscribers.
Itakuwa nini?
Endelea tu kupeana hiyo voice mahali inatoka, itoke tu hapo, yani tushazoea, okay, there is a motherfucker mwenye anaongea
But
Actually watu
you see, but
kutoka kando.
watalipa nisitokee.
Yeah.
so
Mi na picture anakaa kama Ramirez juu ni fan wa Chelsea design.
oh, Ramirez.
Ah.
Oh, but Ramirez siku hizi amebleach. Ramirez before bleaching.
Eh, amebleach.
Ni kama amebleach kiasi ama sijui.
Na si ndio ameretire jana? Ilikuwa ni jana?
Umesikia vile fish anakuenjoy ati Ian ni sound like Chebukati. Yeah, so Fish, are you saying that he reads erections? Yeah. Ian, when did you come out of the closet?
Ati
Nowadays you are reading erections. Alafu kuna ati Ian tupe handle yako. Wapatie handle yako. At least through the handle they'll see how it looks.
They'll see your face, yeah.
they see me.
Yes.
Ah, see.
Unakuwaga
What's your handle?
Unajua Ian hata akiongea uongo anaongea na very sober tone, yani
Yeah, mpaka mna feel like
Hello.
mpaka okay, una assume ni ukweli, but anapeana opinion ina sound kama ukweli, but
some
Second man fulani.
in your ears.
moja amesema una sound kama Chebukati, mwingine anasema una sound kama Scam Cardinali.
Oh, Scam Cardinal. Kuna msee pia alisema hivyo.
Yeah.
Yeah.
Kuna mwingine anasema ati anafanana na Willy M. Tuva. Hizo zenyu.
William Tuva.
Yeah, I've known this dude for, I don't think anafanana na Tuva.
William Tuva. William nani?
Hujui Tuva?
Oh, ni naangalia nani ameandika hivyo.
But ni fiti juu kama ule
Lakini mi ni voice tu, mi sinaga sura.
Hiyo voice inafaa ibaki hivyo kwa hii show, haifai kuchange.
ni fiti kama ule.
Uanze yani uta create yani anticlimax ingine like, ah, this motherfucker ndiye amekuwa akiongea hapo kando.
Lakini kitu na yes.
Mwaf.
Sio hiyo sauti ibaki kamera.
Unajua sa unajua vile mnasema yeye na sura yake inakaaje, mimi nampicture akiimba kwaya vile unasemanga ni msee wa kwaya. Nashindwa kuimagine yeye anaimba kwaya aje.
Hii ni raha ya kwaya, alafu najua ni confusing sana.
eh?
Ni raha confusing because ni kwaya.
Ah, Betty ndio amepata hapa. Thank you.
Sauti wana sound handsome.
Na sasa unajua Ian, unajua tuko straight. We expect wanaume tuanze
Kusifu sauti.
kukufululizia accolades like at yo,
Si mimi nawaambia tu just think Drogba.
Ati nimerelax nywele kama Chef Koinange.
Think Drogba, man. This dude is a Drogba groupie, man. So yuko hapo amerelax kanywele. Alafu lazima niulize leo Americans wako wapi leo jo?
some of us live in countries we can't give you a compliment.
Show. Show ina Americans leo jo. Kwa tunacheki tuko Thailand.
Unajua na suffer from Hurricane Ian.
Yenyewe na imewatandika.
Sana.
Si ndio?
Hurricane Ian inatandika set moja ama mbili.
Iko Florida wa?
The rest of America does not even know what's going on.
Florida. But this time it's in Florida, so of course ita make some noise. Si kaa zile za nini, ile place ya walimake ile show Treme. Treme was based in
New Orleans.
New Orleans, yeah. Here Florida, the worse it gets, ita make news.
Mr. Eric Oyugi. Sasa nini? Mr. Eric Oyugi.
Kuna msee anasema mlete Rapture kwa live.
Hiyo gana do show Friday, so ni tricky sana.
Lakini huyo msee anakuanga mwandaa man.
Eric Oyugi, ni aje, ni aje?
Huyo msee ni mwandaa.
Semeni mko vipi?
Poa poa, niambi.
Leo nimesema acha niingie live niwasalamie. It's been a while.
Ah, okay.
Jo nakumbuka like
Nani ana sound kaa pastor?
Huh?
Habari zenu.
tulitaja huyu Eric Oyugi vile alikuwa ende alikuwa anatandika vile mtoko alisema this camera has 12 megapixels, then this one has 48, you add that 60, and then this other one has 36, you add that 96 megapixels. Wacha huyu Eric alishaina. Yeah, akitumia clip ya IkoNini.
Eh.
Eric jo, hujui tunaweza, we can need her one day. Unacheki? Yeah. So usimtandike hivyo.
Eh, alikuwa na count pixels. Alikuwa
Alafu hii idea nachikia hata Blessed anasema you should have one weekend episode live. I think Mobek pia alikuwa anaisema. I don't know.
Actually, hata mimi nilikuwa nimesuggest hapo kwa comment earlier on.
Kuna kitu Zack ulikuwa unasema ati tunaweza join through phones.
You can have more.
Ulikuwa unasema aje?
Yeah, we can just do a live but now remotely. Kila mtu akiwa kwake.
Remotely.
Yeah.
Okay, I think we should do that one day.
So that won't have All this production bullshit, utakuwa tu unaona sura zetu vile si tunaona sura zenyu hapo. So if we can tolerate you like this, pia mnafaa kututolerate.
Yeah.
Mtaona tukiwa gizani, wengine tutakuwa kwa kitchen, wengine watakuwa kwa bed wameweka sijui green screen.
Yeah.
Yule mse wa green screen leo hajatokea.
Kwanza zako wewe ukae kama unawahi pika ever.
Ati
Unakaa ni msee unaishi life ingine yani
nimesota tu mbaya, si ndio?
si kusota, yani
Zake ni bachelor, zake ni bachelor.
Unasema hajaipika.
unakaa kama mtu unafika time ya kupika unajiuliza, do I have to cook?
This dude is even baking bread right now. Ama that's not bread.
Yeah, si ndio nimeenda kucheck.
Yeah, akona bread maker, akona nini.
He's baking. This dude cooks, man.
Like
The
I have 10.
what?
only person akukigi kwa hii group ni mimi. 'Cause Ian pia bake, but Ian bakes cakes.
Yeah.
Alafu nani, Zack ni mtu wa bread. Alafu kupika tu.
No, umeamua.
Hata Zack dondo yake waga serious yani. Zack unajua karibu nikosanisha na wife wewe.
I don't bake shit.
Serious?
Yeah. Kuna time karibu Zack nikosanisha na wife jo.
I don't bake shit.
Sijui tuko tuna have conversation gani?
Na mwafu unasahau hiyo chai ya nani?
Alafu nikatoa zile za obvious za kama dondo ya Zack, nikaangalia zile za like, shit, shit. I had to apologize, man. This he cooks. Umse cook sana. Mse tu ajui kucook tu. Kwa hii ni nini mimi tu. Mimi ndio uchoma picha. Of course
Ujui ama utaki?
hatujui vile Ian ucook hizi vitu zingine. Kwa sababu Ian pia ni kamsapere. So inaweza kuwa tu ni inamwagiwa maji mob mpaka unashindwa.
No, zi, actually.
Mpaka fish ina resurrect.
Hiyo ni
Beef inarudi kwa
Umecheki hiyo meme?
Yeah.
shamba.
Hiyo meme ya ati
Cabbage inachemshwa kama
msee anasema hiyo relationship ya fish na maji ndio limfanya ajue hakuna loyalty kwa hii dunia juu maji ndio inatumika kupika fish.
Yeah. Yeah. Oh. Oh, yeah.
Watu wakawajinga yani.
Ati kumbe Zack na Ian ni wakuki, cooks.
Mi
Yeah.
Yeah.
kaa uliona vile niliamka hiyo time, nilisahau kucheki like timer ya ile bread niko na make, na nikiacha hapo sana
Man.
Oh, no wonder
itachomeka, ndio maana unaona natoka toka.
Wewe uko dedicated.
kuna kitu na smell hapa.
Yeah, this dude,
Oh, all right, all
So
ushaidishi bread yake?
right.
Ian.
Zi, last time alinionyesha.
Yeah, dude, man, this dude bakes like there's no tomorrow, man.
Yeah, hiyo bread maker.
Like hii bread yake inge nini?
Umse ako dedicated. Ai, I don't bake shit.
Yeah. Bread ya Zack ingetumika kwa,
Chiki hata ameenda kucheki bread. Ati?
yeah, wacha niambie tu wase, bread ya Zack ingetumika kwa nini?
Ai, bake.
Kwa vile Yesu alikuwa na 2 loaves of bread and 5 fish. Hata mimi mwenyewe jo ningekuwa hapo. Ama nilikuwa ni 2 fish and 5 loaves. Ilikuwa how?
Ilikuwanga 2 loaves.
2 loaves and 5 fish, eh?
Mwaf, you know, the problem is, I can interrupt.
Oops, eh.
The problem is how we grew up.
Eh.
You have to think about it in your mother tongue and remember some song in your childhood.
Yeah.
Then remember which was 2 and which was 5.
So which one was 2 and which was 5? Because me, when I think,
Watu ilikuwa tano.
I think ni 5 fish, not ama ni
yes,
5 loaves, 5 loaves and
5 loaves
because when I think
2 fish.
and 2 fish.
in my mother tongue, najuaga, we need less proteins than carbohydrates. We always eat more carbs.
So I have had to sing in Ekegusii first and come up with the sum of what happened.
Yeah. Yeah. Alafu nasikia Lotona anasema kadhuvu ni lazima. Jo. Unajua hiyo ni mtu anaweza kuwa ni mtu wa kadhuvu.
Life, yani.
Of course kuna zile vitu WhatsApp new do zile hatuwezi nyama choma.
Nyama choma.
Wajaka hawezi kuchoma nyama. Hiyo hatujui.
I think we are the best.
Si hata hivyo mwaf,
Kubulo hatujui.
Kuliko hata Wamasai.
Wasapere kuchoma pork.
Eh.
Nyama tu.
There's no other person who can, mtu anaweza choma pork Kenya.
Yes, ndio tumesema nyama in general.
Where figure out.
Nyama, nyama tuachieve ba.
Eh. Eh, lakini ukiwapatia maji sasa kitu yote ina involve maji sawa na haribu jo. Cause maji itakuwa mingi jo. Alafu kitu kingine pia WhatsApp wanajua kutengeneza poa kabisa ni githeri. Oh, cause difference ya githeri na nyoyo. Ukikula nyoyo
Githeri,
Unajua lazima
buda,
mukimo,
itoke poa.
nyoyo hainaga inspiration.
mukimo.
Yani ni
Githeri lazima itoke poa cause the first nini ingredient ni maji.
Nyoyo, unajua nyoyo mahindi ni mob.
Alafu unaichemsha 2 hours.
Gecheo.
Ati?
Kuna Gecheo ameongea hapo ati Ekegusii anataka niimbe hiyo song hapa.
Yeah. Hibiscus.
Yes, akarage abantu chiri bwisano. Jesus fed 5,000 people.
Eh.
Nemegatie tano na 5 loaves. Nechi soibere like 2 fish. So that's how I can remember that.
Yeah. Alafu that's why nilikuwa nasema, Zack, nilikuwa nasema if Jesus used your bread I'd be a believer.
Oh, migate ni mugate.
I'd be like, yes, thank Jesus.
Omogati.
Acha tusikie Oyugi.
Uko area gani kwanza? Najua uko na umerudi na hii, si ndio? Oh, anasema
Sina kwanga Nairobi.
ile time uko Brito?
I don't know why when I use the laptop.
Nilitoka kitambo.
Now I'm using my phone.
Kutoka Brito when?
3 ama 4 years ago.
Oh, okay. So ile namba tu ni Brito tu, ulikuwa tu na namba yako ya Brito. Hii namba wewe hutumia kwa nini?
Yeah.
Oh.
WhatsApp, yeah.
Alafu kuna msee anaitwa Doctrine Ridge anasema I once tried that fish and bread combo.
No good now. Don't sleep.
We, let's just say I understand why they crucified that kid.
Not sleeping today. You sleep tomorrow.
Oh shit. Yeah. Nyinyi mnataka kwenda hell.
Oh, damn, damn.
Yeah? Mnataka kwenda hell kwa saizi Jesus is somewhere angry as hell. You know?
Niko na swali nyinyi wasee.
Yeah.
Niko na technology challenges na si shying away from kuuliza.
Yeah. Yeah.
Mm.
Kuna hii chat iko hapa kando, naweza chat aje? Kuna watu wananirefer alafu ninajaribu kuongea hapa kando, inapata ni private chat, kumbe nawaambia oh, ngodha yangu iko 30 centimeters.
Private chat. Si ilikuwa inaonekana eh?
Inaonekana the only thing we did is like, si hatuwezi, like tunaweza, but it's
Yeah. Yeah, we can see what you've said.
yeah,
Actually anapeananga shit na a very sober tone hata kama ni opinion yake. Yeah, we can read.
tunaziona ni vile tu we can read it, like, but I think it would be nice if it, like everybody can see it.
Yeah, we can read hapo. Yeah, it would be better that.
Oh, it's talking about me.
Yeah, like kuna chat inakaa hapa kando, watu wananirefer but I'm like the fuck.
Yeah, hii ya private it's because we have to
Alafu kuna msee hapa disappointing, Ezekiel Serem. Ezekiel, mi natafuta Ezekiel Cheserem. Nijue tu, are you related to the Cheserem? Na kama kuna gunia moja aliwaachia dojo.
Mika Cheserem,
Yeah.
Eh?
the governor of Central Bank.
Si ndio jo? Atuambie kama kuna gunia waliachiwa, alafu upate sa hiyo gunia ikiwa na hizi noti, wacha hizi za majuzi.
Ni ile note za kitambo. Za kitambo. Yeah.
Zile za kitambo kabisa pia ziko obsolete.
Si ndio? Yeah.
Eh.
Wanazihandle aje?
Si saa hizi kitu walisema za thao peke yake, 'cause hizo zingine sasa zinaweza operate from 500, but walisema thao from hiyo time wali introduce hizi mpya.
Lakini za tao pekee. Za tao pekee. Mm.
That's the only thing that ilikuwa na,
Oh.
Mm.
so anything else
And what's the probability of Ruto being like, fuck that shit, let's go back to that?
to, hey, that would be fun.
That would be lockdown.
Hey, niko sure kuna wase walipata zao kwa mattress wanashinda kitu cha kufanya nazo.
Itakuwa lockdown bana.
But kwa hiyo kitu alijua pia ya kutandika Ruto pia, unajua hiyo? Kulikuwa na hiyo theory at Ruto alikuwa na domob sana hiyo ya kitambo.
Yeah.
So alikuwa anatry kumtandika.
Damn, anaweza zinini, eh? Rudisha tu
So but I think anaweza affect the economy negatively.
negatively, yeah.
Mm.
Yeah.
Because itakuwa ni kama kuprint do.
Yeah. Hey, but cause
Before tuanze hii live chat, Mwaf, mlikuwa mnaongea about UK.
Yeah.
Hiyo madam mwenye Queen aliweka before akufe alichange rules za rates za central bank rates drastically. Akatoa some, aka waive some tax, some strings za taxes drastically, ndio maana GBP imekuwa hivyo weak kwa market.
Oh, but that also coupled with the death.
Actually, the European Union iko very worried about yani ni kama like unatoa taxes, una reduce taxes kwa do so that watu wa access a lot more money.
The pound.
Ukikuwa na intention kuwa hawa wasee wa spend more money, so wakispend more money so that wa rejuvenate economy yenye haiwezi kuwa obvious. Sahii ukisha suffer for some 6 months za COVID ama 2 years za COVID, upate do ina come in influx, utaikeep, uko likely more kuikeep than kuispend because ushakuwa aware of the hardship.
Oh, okay.
So haiko obvious kuwa yani hii do ikifloat kwa market ati utairudisha, ati spending power itaongezeka or something. So hiyo ndio mistake huo madam anacheza nayo, but ana take risk mbaya actually for the pound.
Oh. Oh, alafu kabla tuendelee, wacha ni remind wase. I think imekuwa over half an hour bila super chat kutingika. Hope mnatingisha M-Pesa.
Nacheka.
M-Pesa cause hapa
Economy ni mbaya. Economy ni mbaya sana. Iko nini? Kogei Kirwa. So ka super chat waka kanasaidia. So mtu yote anaweza tujenga, tunafurahia.
yeah,
So far ni bigi tajiri peke yake.
Ngoja kwanza niangalie.
Acha nicheze nako ka super chat.
nakaa uko Europe, uko Australia, mali tax Tengeneza barabara za wenyewe.
Oman.
Yeah. Tumia M-Pesa.
Tumia tu M-Pesa. Ile tax ni noma bana.
Hizo
Cheza safe.
God damn. Jeez. Yeah.
kuna
By the way, what are the rates za super chat ni ngapi in Kenya?
Cheza safe.
Mm?
unamaanishaje?
Charges.
Charges, the percentage they take, we don't know. Because Kenya you just
Yeah.
Hiyo
use M-Pesa.
Mm.
namsuggestia hivi huyo msana anauliza hiyo swali, namsuggestia hivi. Kama unatumanga do home Sendwave, we tuma do Sendwave tu, ujuange tu umetuma imefikia mtu umetumia.
Mm.
Hiyo bullshit ingine ukuwa umeievade.
Yeah, cause kama uko Kenya unatumia tu M-Pesa.
Kama uko na line ya M-Pesa, deal na M-Pesa tu, clear.
Cause what we mean is anything that goes through YouTube, YouTube takes at least 30%, at least on the lower side.
Mm.
So kuna time ikikame to places like Europe, I think YouTube takes around 70%, wanaachia the creator 30%.
Mm.
What the fuck?
Like Europe hawacheki hizo mabarabara zinatumika Europe zimetengenezwa na pesa ya watu. Hizo akina Fish wametengeneza hizo barabara tu.
Mm.
Hizo tuka
Tumeumia, tumeumia sana sana sana.
hawa kitu manini it's inatandikwa kabisa. So unless so yeah, but leo ni nini jo hakuna. I think this is the first show hatujakuwa na Americans.
Mm. Na kwa hiyo hurricane
That's interesting. Kwani hurricane inapeleka mbio aje?
inapeleka wapi?
America, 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 America.
Hurricane ni state moja ama mbili, man. Hawa say maybe wako busy somewhere.
Mwaf.
Nani ana mwingine kuna?
Ndio nashindwa.
Mwaf.
Yes.
Yeah, self made.
Self made.
Kuna story lazima nishare hapa alafu niwaulize hata kabla nisahau. Kuna boy wangu tulikuwa tuna chop naye chuo, so kulikuwa na mode fulani alikuwa anatufunzanga ngoso, alikuwa ameiva mazee. Hey, so huyo msee mazee anaenda kakatia mode jo, mode akamseti kwa staff room mazee, alipigwanga mpaka longi kararuka. So we kwa inaitwaje, kwa teenage yako kwa chuo ushai katia mode, ushai, of course kuna kwa na
Uski sijo. Uski kitu moja funny na mi nilikuwa ka teenager, first of all nilikuwa super shy. That's number one. Number two, kuna mode. Of course si wote, karibu wote tulikuwa tumemnoki. Wase wengi wale wamepitia starch wanamkumbuka. Kuna mode alikuwa anaitwa Mrs Anyango.
Mm.
So Miss alikuwa Miss Anyango.
Mm.
But huyu Miss Anyango hata kwa Mjaka, alikuwa Mluya, but anaitwa Miss Anyango.
Mm. Mm.
Sasa alikuwa anavaa skirt zingine short. Hapo unajua time tulikuwa dole.
Mm.
Sikuwa tuna nyonji kwa class jo.
Mm.
Tulikuwa tuna nyonji. Alafu sasa inabidi after class ukienda hivi, mi kwa naingiaga tu kwa choo.
Mwaf,
Naweza ingia kwa choo nikachape haraka.
Mm.
Chika, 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 chika. Alafu nitoke tu
Mwaf, umeinterrupt huyu msee.
nikiwa relaxed jo.
Umeinterrupt huyu msee kabisa, like hajasema kitu alikuwa anasema.
Nimesema unaona huyo model alikuwa ni exact, unaona venye Mwafa ana explain. Sasa huyo model alikuwa hivyo, yani kila mtu alikuwa amemini. So boy wangu mazee alijijaza akaenda akamchapia mazee. Model akamseti kwa walimu wengine wakamuita staff room. Mazee yule jamaa alitandikwa hadi longi kararuka.
Alafu unajua utapata kuna mode anakutandika juu hakuwa na guts za kukatia huyo madha.
Juu ana wewe madha.
Sana unaweza unapata kabuda fulani kana shine na wewe.
I take personal.
Mm.
Yeah, so mi kulikuwa tu na hiyo.
Mnaongea juu ya mamode, mkumbuke kuna mode hapa, so mniulize opinion.
Wow.
So hiyo chuo yenyu kuna mtu yashai kati ya staff member?
Huku life ni different. Nilikuwa home, nilikuwa Kisii school before nikuja huku, niliresign nikakaa huku.
Ulikuwa mode pia huko? Oh.
But a short time, 2 years, like 2 years. But the way mi na take kufunza watoi ni hiyo ujinga ya like, oh, ati watoi wanafaa sijui wakue mwalimu wako hapa, watoi wako hapa, hiyo nilikataa. Nimeikataa like permanently. So maboi nimefunza kwa hiyo window ya 2 years Kisii school wanaweza attest to mtoi kukuja kugather enough courage ya kukatia mwalimu, hiyo ni kitu inafaa kuwa treated as normal tu. Si abnormal behavior. Lakini ujinga kwa sababu, oh, uko huko Kisii umekatia mwalimu, alafu hiyo story ifike mbele, ifikie wazee fulani fulani wako na other issues ziko unresolved, sijui nini, wamefungiwa nje kwa nyumba, sijui wamefanya nini, hawajalipa dowry, sijui hawajafanya nini. Hiyo shit yote ina come on you na hata mwalimu mwenyewe hayuko able kujua kuwa my subconscious iko so stressed na release hii stress kwa kuua mtoto wa wenyewe.
Yeah.
Si believe huyo mtoto alimake any mistake.
Mistake alimake ni okay, huyu ni mwalimu, huyu ni wewe, anafaa advice tu na mdomo.
Especially adole. Unacheki kama mtu anapitia adole, lazima wajue.
Yeah.
Sijui zile mtu alikuwa anatuambiaga. Like when you reach adolescence there is going to be change in voice. Alafu mnaambiwa semeni change in voice, change in voice. Alafu you will have wet dreams. So your wet dreams mimi sikuwa nanyita rada jo. So mi
Yes.
Kumbe wet dreams
kuna siku nishaamka.
Yeah.
unafikiri ni kukojoa kwa kitanda.
Kuna siku nishaamka niko like, teacher, no, no wet dreams. Alafu sasa kitu funny na mimi, the fact pia as soon as I understood what jacking off was, I started jacking off.
Si accept.
Sikuwa ipata wet dreams. My nuts were always clean. They were always empty.
Inamaanisha ulikuwa active. Mwaf, it means ulikuwa active.
Mwaf, ulianza kujack off lini?
Guys,
Watu wenye kuwa na wet dreams ni watu wenye wako active such that hiyo shit ina pile up kwa nuts.
Yeah, jo, lazima Eric anauliza, nilianza kujack off nikiwa 13.
So ina necessitate kuota mtu fulani ndio ujako. Hey man, ulikuwa healthy. Kwani sorghum kwenyu meal, best meal ni sorghum, finger millet, sijui nini,
Yeah. Yeah. That's the first time nilikuwa like, oops, oh shit.
Mwaf,
mandizi.
That was your first hobby.
Yes.
Mwaf.
What the fuck?
Yeah, nani anasema?
Anyway, that's interesting.
it's okay. So now we need to have some
But kwa context ya education, kwa okay, tukitaka kuassume kuwa hii channel kuna mtu atairead pick kitu, story ya kuharass maboy ama watoto wasichana ati oh, mwalimu fulani amekushikia nare about mistake fulani umemake, umekatia mwalimu, utamake hiyo mistake as a teenager, inafaa kuonwa kama mistake, lakini bullshit ya oh, sijui suspension, sijui mtu anataka kunyongwa, yani shit ilikuwa inaniudhi, yani inaniudhi vibaya mpaka saa hii niko very personal about that.
Na nani amesema ni mwalimu?
Me, from my personal experience, nilipewa SAS.
Imagine kuna vijana saa hii
guys, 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 guys,
Nini?
there's a cousin of
guys,
Hibiscus.
mine.
guys, guys, guys.
Hibiscus. Wacha, kuna mtu anatry kuongea, sijui nani. Nani we?
So sahi kukuwa na
Ilikuwa Eric Oyugi ama?
Oh, nasema for me, my personal experience, nilipewa SAS juu ya hiyo kitu kati ya KTP.
Eh. Oh.
Sio ka TP, mwalimu wa TP man,
Mwalimu ana take offense.
Kwani ulimwambiaje?
Ha? Ah, ilikuwa tu unacheki ile tu ku vibe tu na yeye, and then kuna ka dijo fulani alikuwa na vibe yake pia.
Uli.
ka Odijo, ka mwalimu.
Eh.
Hibiscus.
Nikapewa SAS juu ya hiyo story.
Hibiscus, tulia, tulia, tulia.
Just relax kidogo tafadhali.
Eh. So kuliendaje? Eric Oyugi, tupatie story full bana. Ujaona vile nani Self-Made amepaint hiyo picha, tuanzie mwanzo mpaka mwisho. Usitupatie tu piece kidogo. Cause unatuacha tukihang.
So story full ni the former school nilikuwa, it was a boarding school, na nilikuwa branded the Rui type, unaona?
Eh. Eh.
So from a boarding school to a day school. So from that was a boys school, and then I went to a mixed school. So the mixed school, kulikuwa na a bit of, and then plus mi ni mtu raised in Nairobi. So unajua ile hype ukienda shags, watu wanakuchukua ni kama you are, sijui kama unajua hiyo, you are the man.
You're the shit. Yeah, kuna heshima fulani. Eh.
Ilikuwa naitwa Jam Cities.
Yeah, so with that nikakuwa na link na kaudijo fulani alikuwa trainee. So kumbe one of the teachers hapo alikuwa na mvibe. So one day hiyo TP akani-invite kwake, nikapatikana kwa hawayu mwalimu. The next day kasas.
Guy.
Eh.
So huyo mwalimu mwingine alisnitch.
Alisnitch.
Lakini huu mode pia alikuwa tayari kukupatia.
Akawasha mwimbo kwa nyumba.
Kinda.
'Cause zizi inamaanisha pia ni ka pedophile jo.
Hiyo ni normal, mwaf. Hiyo ni normal saa hii.
Yeah?
Eh, lakini ni ka pedophile najua. 'Cause sasa shida ni if it's a mixed school na huu dem yuko karibu kukupatia, that means now the girls can give to the adult teachers and that's where it gets tricky.
Ni normal.
So pole Eric Oyugi, but that was the right decision. Najua like if it's just like a boys school and then kuna hiyo nini, then I'd understand. But as soon as there are girls involved, it becomes a whole different equation. Because you remember, young girls, their lives can get spoiled. Young boys, unless he gets a venereal. Pole Eric Oyugi, but a venereal will always be unacheki.
But unajua tu, si unajua shule za shags, majority wanakuanga wabigi, huwezi sema ati ni watoi sana, 'cause kama me, I was the youngest in that school.
So Yeah, na
And Mwenye tulikuwa naye kwa class, the chick, one of the chick alikuwa around 22, if I'm not wrong.
Hiyo pia ndio kitu niko nashindwa nayo, like Kenya tuko tunafanya like adults to go to school and just it's just wrong. Yes. At some point lazima tuachie watu wa kama shule iko yako iko yako.
You were in school with chick.
Mm.
Try kupursue nini so late uko hapo unakatiana na mamode kwa sababu mnaweza bonga hata juu ya constitution na like umepita level ya kunini wajue hiyo.
Mm.
Betty sasa.
Mnanisikia leo?
Tunakusikia. Si kusikia alafu unapotea, alafu tunakusikia tena.
Leo nimekaa mtu kusalimia.
Asante.
Mm.
Ndio nimerudi, nataka kupika, nimewa
Sauti na katakata. Kwanza unakuwaga wewe unakuwaga New Jerusalem ama unakuwaga
iko hapo.
Mm, hiyo ni New Jerusalem, New Jerusalem, New Jersey.
Yes.
na nini mbaya na New Jerusalem? Hakuna internet huko kwani?
I don't know what happened.
Yeah, siku hizi US mnatuangusha na internet siku hizi.
Nikijoin.
Although kuna watu specific. Kuna ka Nubian King hajatujoin leo.
Ni Hurricane
Ye internet yake waga stable.
Mm.
ndio.
Kuna watu specific wale internet was stable.
Mm.
Kuna Nubian King, kuna Osoro, kuna Ombese Nyachae, au waga full time internet iko sawa.
Mm.
Kuna wale waga ish ish Mobek, kuna time iko ish ish.
Natal.
Mm.
Kuna yani watu kama Betty matime zingine iko ish ish. Kuna watu yani waga so inakaa hii internet yenu ni kaa Kenya tu kabisa matime.
Oh, ati Hurricane Ian ndio
Yes.
Hurricane Ian.
Poleni, poleni.
Hurricane Ian.
Tawaacha, niko nawasalimia. Tuweza ni.
Sawa sawa. Poa poa. Nasikia kama Junior kwa background. Msalimie mwambie iko nene. So kuna Gesheo anauliza, lakini mimi namuitanga Gesheo, kumbe ni Gecheo.
Mm.
Inaonyesha ni jina ya Kikisii.
Mm.
So Gecheo anauliza mmecheki story ya kuu Burkina Faso.
Is he?
Sikuwa nimefuatilia story, yani kuifuatilia. Wanasema ati ni manini? Ni ma millennial, like young people.
Yeah. That's interesting.
Alafu Valerie amesema I love the show. Asante sana Valerie.
Asante sana.
So sija
Mi sijaona story ya coup. Maybe after this I'll check it out, but nothing good has ever come out of a coup, if I may say that.
Yeah.
Yeah, because we have Yoweri Kaguta as a perfect example of what a coup can, yeah.
Kwanza is Africa. Ai.
So kuna hiyo zile
So maybe since ni wanasema ni millennials, they might be different. Who knows?
Alafu kuna nani anasema bado Gecheo anasema thank God we are in Kenya, West countries are colonized by the French are just chaotic. Hata imenikumbusha ile clip ule mother ndio prime minister wa Italy.
Prime Minister wa nini wa Italy,
Hii alishit on France. Hii alishit on France sana.
alishit on France mbaya.
So vile mpaka France wagawana hiyo nimechekio clip.
Ile ya?
Mother fulani like the new prime minister wa Italy. So anasema vile France wana try kueducate Italy on a few things, especially immigration and what. Alafu anasema France plays a role in making Africans want to help Africa and go to Europe because France is still stealing from Africa. So akapatiana story ya kuna vile France waga sijui na print do sijui ya countries gani alafu inawa tax, kuna vile bado inaiba ma minerals zao, kuna vile sijui na do nini. Alibonga mpaka juu ya sijui uranium, like France inatoa sijui uranium yake sijui from which country, and in that 97% of that country haina electricity. But sasa unajua at some point Africa has to blame itself, like but that was a very powerful, powerful
Kwanza France na Belgium sana sana. Kwanza hizi West African countries from Congo all the way up.
Yeah, those.
Oh.
Kish ni aje?
Niaje mwafu.
Yeah, so Kish uko sure nini? Haukuwa kuna kamjaka ka try kusema jina yako ilikuwa Kiss. Hapo akasema Kish. Ikastick.
Yeah, ni Kish. Nikiwa leo mnanisikia vizuri?
Uko area gani leo? Tunajua ni ka globe trotter.
Leo niko Sweden sasa.
Damn. Ile time ulikuwa Pakistan.
Sasa niko Sweden, next week niko Morocco.
Yenyewe.
But then najua iko nini, iko na hebu ni link up wase wako Morocco, natafuta wase naweza hang pale.
Yeah, eko nene. Nani yuko Morocco? Kuna msee shetu nini alikuwa Morocco?
Yeah.
Alikuwa Casablanca or something.
I think nishaisikia
Alikuwa Casablanca jo. So ka una watch jo, eko nene.
Mm.
Meet na Mr. Kish hapo.
Marrakesh, lakini
Cash.
Ni Kesh. Sio?
Marrakesh.
Oh, Marrakesh.
Oh, Marrakesh.
Utakuwa Marrakesh.
Oh yeah, Marrakesh.
Oh, Marrakesh na Casablanca ziko farthest ama?
Si mbali sana, lakini ndakuwa pia karibu na Marrakesh.
But that's like the posh posh side ya Morocco, si ndio?
Na ndo Casablanca.
Mm.
Hata imenikumbusha ule nani alisema yuko Wuhan, hakutu reply kama yuko Wuhan for real.
Casablanca ni
Mm. Yeah.
So the next time unaenda China ni when? 'Cause China mimi naweza taka ukienda China tuongee jo. Kuna tunaweza taka uniangalilie huko. Una plan kwenda China ama ushaienda China?
bado sija plan China juu saizi bado ma stories za corona ni difficult sana. Nkaya one month bado.
Oh. Oh, okay.
So hiyo ni stress mingi.
Oh, okay. Kuna hiyo nini? So nini mwana poa Sweden?
Sweden sasa ni za kuchange of course, baridi imeanza kukuu, ndio maana nataka ni happen at least hata December bana. It's been a while.
Oh. Alafu tunajua nini? Eric Oyugi, poa poa bana, link me with that buddy man. I'll be happy. Anasema za link with someone in China tu.
Mm.
Alafu nilikuwa nataka kusema nini? Kuna ilikuwa ni Kish bado ama si hata nimesahau. Train of thought yangu imepotea. Asi nilikuwa nataka kuambia Kish, try kufika fika Norway siku moja jo. Kuna hiyo raha inaitwa Self-Made jo, iko na mastori kibao. Lakini akitry kuhook up na dem
Huyu si ni boy wangu huyu.
Buda, Buda, we Mwafrika, huyu ni boy wangu.
sikubali chap chap.
Mimi nilikwambia mimi naishi Norway na Sweden mazee.
Oh.
Umse, huyu ni boy wangu mazee.
Oh, unajua nilikuwa namuona. Nilikuwa namuona akifika huko asikwambia surprise I have a girl for you. Huyu mzee anaweza kutraumatize. Ben Black ni aje?
Hey, Mwafi, hiyo story
Ayo story ilitubamba.
Nani anasema venye self Sweden na Norway
hautawahi nisahau na hiyo kitu.
was the same.
Ben Black hayuko.
By the way, Sweden na Mwaf,
Yes.
Sweden na Norway difference ni kidogo sana, but mi naishi katikati. Sasa mi utanipata Sweden ama utanipata Norway? Mi niko huko huko ndo home, niko katikati.
Oh, okay.
Kish tuko na yeye na Matata wote tuko hapa. Kish, Matata, ndio hiyo ndo family ya huku mazee.
Sawa, wacha tusalimie Kitunguu. Kitunguu. Siku mingi buda. Tikulitujoinigi once.
Niaje?
Tuko poa, tuko poa. Ulisema uko wapi kwanza? Kuzinachikio jua imekutandika vizuri.
Niko Siaro.
Oh, okay. Kukoaje huko?
Ajua tu.
Hiyo ni oh, cause Shadwin hata usituenjoy, hiyo ni curtain ya Nairobi buda.
Yeah.
Shadwin. Shadwin.
Mimi niko job, nimehepa ka break nikaona nikuje niwasalimie.
Ah, wazi wazi jo. Asante. Unajua leo tumeshindwa ni vipi? Hakuna ma Americans jo.
Ndio sisi hao tuko job leo.
Oh, kwani hizo siku zingine mko abwagi job leo, cause leo kitu fani ni nyi wote amko. Hata D alikuwa akaji excuse ati amerudi job.
Mm.
Like leo kwani what's happening in America?
Mm.
Mmeamua kuboost economy in one day.
Na siwezi sema sijui.
Like leo ni nyi wote.
Ni kismat tu.
Mm.
Nyi wote amko leo.
Ni kismat mbaya tu tuseme.
But nini? Ya, asante, asante. Tunajua wewe ni mtu wa kutusupport, so asante kwa kutugotea ja. Alafu naona hiyo jua imewaka kuwaka.
Wazi wazi.
Mm.
Nikiwa hapa pole pole.
Okay, poa poa, wazi jo. Shadwin. Shadwin ni aje? Kwani Shadwin ana earphones?
Hey,
Tuko nakwambia hiyo curtain hata usijaribu kutudanganya. Wewe uko Kenya wewe.
niko poa sana.
Uko area gani?
Tikati.
Machakos,
Uko Machakos.
Wachaka.
Buda kuna curtain mtu ujua tu hii ni ya Kenya. Hata kama imetoka Turkey utajua tu iko Kenya.
Kayole.
Yani kuna vile curtain ubehave ikiwa tu Kenya. Waga inasema I'm in the right country, I feel at home. Kuna nini hicho? Machakos kuko aje? Yeah?
Machakos tuko fiti sana.
Oh, nacheki umeanza kulima, umefurahi kabisa. Leo nilikuwa na kwa hiyo launch, eh? Ulikuwa hapo na Wavinya uko Asante sana Wavinya.
Mko na tractor.
Uko fiti sana.
Yeah. Alafu nini yake nikiwa iko na delay.
Iko na delay mob, eh.
Machakos kuna delay.
Machakos kuna delay. Machakos kumekauka, eh?
Oh,
Alafu msee amedisappear tu like shit.
eh,
Machakos kumekauka kiasi. Alafu Ben Black nikaa nakunjana.
It's okay, it's okay.
We Zali,
Ben Black anakunjana I think huko.
Yeah, 'cause naona tu wanawakisha alafu wana
kwa giza.
Yeah, alafu Kaka Amo tuambie jo.
Pisha ongee, pisha ongee, pisha ongee.
Unajua hiyo jina Kaka Amo ni jina ina sound ya nini?
Pisha ongee, pisha ongee.
Acha tubonge Kaka Amo. Unajua Kaka Amo ni kama ndugu Amo. Kwani uko kanisa fulani Kaka Amo?
Zak,
Eh? Wacha tusikie Kaka Amo kwanza. Kaka Amo, uko part of a certain church. Kwa nini unajiita kaka?
Mimi ni
Pia connection yake pia imeamua.
Okay, connection yake ni mbaya.
Na si yeye yuko Kenya? Yeye alisema yuko Kenya.
ni huku mtaani tu unasikianga tu maboys wanakuita, "Hey, buda, kaka."
Oh, okay.
Oh.
Oh, alafu nini? Ukiwa Kayole yenyewe ni poa kujiita kaka. Ndio Mathegi kikamu, sisi wote ni kaka. Ama sisi wote ni kaka, je tusiumizane ndugu zangu.
Ndugu.
Si ndio kaka? Kaka Amo. Then nani tena iko hapa jo? Kish Pakistan kulikuwaje jo? Kwanza I don't think ametuambia vizuri. Pakistan kulikuwaje?
kwanza nataka kwanza kuuliza
Because last time connection ilikuwa mbaya. Eh?
Pakistan ilikuwa mbaya na mafloods kibao kidogo hivi.
Oh,
Net ya huko mazee ni shit. So kwenda live ilikuwa ni hard.
Lakini huko watu washonde kwa streets huko.
Hapana, huko sikaa India.
Oh, because India jo.
Huko niko different sana eh.
India nasikiaga mtu tu anaamua tu kukata weight tu.
But ni neighboring country.
Mm.
Koronga, unakumbuka hiyo story yako ulikuwa
Indian is skid marks.
Yeah.
unapatiana na hiyo story ya war?
Yeah.
I think ilikuwa ni ukweli 'cause ilikuwa ni jana majuzi nilikuwa naongea na mzee fulani, tunapiga story, akaleta hiyo story ya India.
Mm.
I was like, yeah, it's like somebody forgot to tell them the war is over.
Yeah.
Yeah.
Au shit tu, hakunaga story ni.
Yeah, hey, somebody forgot to tell them the war with Britain is over.
Mm.
Yeah, jo.
They're protesting.
Unakuwa tu unainua tu kinguo tu hivyo alafu una seti kashonde kako hapo alafu unajipea shughuli jo. India jo, alafu sasa unashindwa, unaonyesha hizi raia utembea bila kupanguza rasa. Kwa sababu hizi panguza rasa kwa unashonde karibu na railway, because you have more things to worry about than nini than the smell.
Yeah.
Anyenza kwa pale umeshonde umerelax alafu ka train kanakaa.
That is nasty. What the fuck?
Yeah, you have to finish fast kabisa.
If dogs and cats can wipe their ass,
Humans can.
yeah, humans should definitely do more than just wipe their ass. Anyway.
Yeah, oh, at the army has overthrown the government in Burkina Faso. Unajua Burkina Faso ndio country ya Sankara. You try and see that country.
Mm.
Like some fuckers, man. Like kile kifala kinaitwa nani? Kompa.
Compare sijui nani, yeah.
Hicho kimseki kwende kabisa jo. Like
Kwa nasikia mwenye ame overthrow ni ako 24 years.
nimesikia hivyo military, But unajua vile Africa watakame out like wakikata hiyo story, watakagi hiyo story.
Yeah. Mm.
African leaders akina Museveni watakuwa like this is wrong, we need democracy.
This is wrong.
Like unajua hizo, eh?
Yeah.
Betty, asante sana for the super chat.
Yeah.
Betty ameturushia super chat ya pili, eh? So asante sana.
Santa sana. Yeah.
Anasema hana access ya M-Pesa.
Anasema
Asante. Sisi hatu mind from the States, hatu mind. Hizi countries zingine ndio Europe ndio hiyo agani inakuwa taxed kabisa.
Yeah, basically ukitutumia umetumia hawa watu.
So what's hivi?
Alafu Muturi anasema ati huyo Kaka Amo mbona simfahamu na ni wa Kayole. Of course Kayole iko na watu,
niko kakaengi.
kuna watu wengi sana. Kuna kaka wengi huko. Alafu nini tena
Kwani msee anatry kukua ka ile design ya walami, ukienda majuu unaambia mlami nimetoka Africa, but, oh, so you know so and so.
Africa.
Ndio ameambiwa kuna msee mwingine anatoka Africa afikiria ni wako kwa one
Live in one house.
Like in one heart.
mud hut.
One, sisi wote.
One mud hut.
Na hakuna hizo. So kuna nini? So nikaa watu wako live, watu hawana stories jo. So Mr. Selfmade, wewe ndio tumenotice na story interesting sana. So ushaenda kwa concerts za nini? Za Matata huko?